Unaenda kuwa mtu mkubwa, utafanikiwa.
Asante.
Mambo inaendanga pole pole. Hata huyu John ametoka mbali.
Yenyewe.
Ukiona mtu anaendesha, unajua hata wewe uko na hii.
Hata pia mimi
So unaona umeanza.
sikuwa na dania naweza dania eti naweza endesha pikipiki.
Umeanza kufanikiwa.
Niliwanunulia mattress mpya hapa ili watakuwa nalalia juu saa hii ni wengi.
Nimeleta kitanda.
Hello guys, it's a girl Manzi wa Kibera na leo nimekuja hapa Johncena Silver TV, nimekuja hapa kuambia subscribe, like, comment, share and invite your friends, okay? Johncena Silver TV. Kama kawa kama dawa, hapa ndio nyumbani. Na kawaida yetu ni kama kawa.
Nimeleta kitanda. Mambo vipi? Johncena Silver na hii ni Johncena Silver TV. Mimi naitwa Bonsweda. Ukipenda niite Bonsweda, niko sawa kabisa. Though Bonsweda sijui inamaanisha nini. Shosho yako ndiye ananiita Bonsweda. Bonsweda. Bonsweda nini? Wewe unajua? Shosho ananiita Bonsweda, ni kwa nini ananiita Bonsweda?
Ni sasa ile jina ingine ilimkataza. Sasa ndio Johncena ilimshinda kuita sasa kuitamka.
Johncena hataki kuitamka.
Sasa ndiye anajaribu sasa ili angalau aite hiyo.
Bonsweda.
Sasa hiyo inakuwa ya karibu ya ku
Ni maana gani? Iko na maana gani?
Bonsweda. Bonsweda tu ni ule mjukuu mwenye ako na roho ya ukarimu.
Bonsweda.
Bonsweda.
Mi ni Bonsweda. So ukiniita Bonsweda, ukinipigia simu niite Bonsweda, nitaitika. Nashukuru sana kwa miogo. Shosho amechukua miogo. Ananipikia miogo. Anampikia Bonsweda wake, mjukuu wake miogo kule. Hata huyu ni mjukuu wa shosho.
Huyu pia ni mjukuu wa shosho.
Ama ni kitukuu.
Kitukuu.
Kitukuu. Na wewe ni mjukuu, sisi ni wajukuu wa shosho.
Sisi sasa ni wajukuu.
Sasa wewe ni ndugu yangu.
Yes.
So nashukuru kwa maji leo. Umejinyima mpaka unasema tu nichukulie maji. Hakukuwa na maji kwa nyumba.
Yeah.
Hawakuwa na maji, amesema amejinyima, amenichukulia maji. Mungu akubariki.
Asante.
Sasa waambie we nani kwa watu mara kwanza kukuona, na uweke karibu na sound, karibu na microphone. Kwa Kiswahili sasa. Ukichanganya na Kizungu kidogo.
Kwa wale ambao wananiona siku ya kwanza, mimi naitwa Akwi mwenyewe, najulikana hivyo kabisa, hata ukienda kwa mtandao niko hapo. Tulikuwa na urafiki na
Johncena Silver.
Johncena Silver hapo mwanzo,
Na hata ukiangalia kwa YouTube yangu, kwa video ambazo ziko popular ni yake, video yake ndio iko popular. Iko na views mingi sana.
popular sana.
Angalia tu popular kwa Johncena Silver.
Ukienda hapo utaangalia mimi kupatana na Johncena
Ni shida ilikuwa.
nilikuwa ni loyalty test ndio tulianzia hapo, tukatoka loyalty test, ni bibi yangu alikuwa ananicheat.
Kwanza ni loyalty test. Bibi yake alikuwa anakucheat. Nakumbuka alikuwa anakucheat na boda boda, wanakutana kwa mlima.
Sasa tulianzia hapo tukafanya hivyo.
Na hii mwaka ni kali. Ni kwa nini?
Hii ni kali vile jua iko sasa.
Oh.
Jua. Sasa tukaanza hivyo, tukaongea, tukaongea, tukapatana, mimi nikakuwa na shida, tukakuwa marafiki na Johncena Silver. Yeye pia akanisaidia hapa na pale. Alinisaidia pakubwa kabisa.
Na bado sijakuachilia.
Ni paka yeye ndio huyu pia amekuja kuona vile naendelea kweli nyumbani. Pia mimi hapo nyumbani naendelea tu kwa neema Mwenyezi Mungu, amenilinda vizuri.
Na amekubariki.
Amenibariki.
Uko na pikipiki saa hii.
Saa hii niko na pikipiki.
Daktari alikutafsiria utapata free, mtu atakuletea.
Mungu akanipatia pikipiki.
Alikufanyia wera.
Sasa saa hii niko na pikipiki. Saa hii angalau naweza kutafuta kaunga nikasaidia hawa watoto. Saa hii niko watoto wanne, but plus wale wengine ambao ni orphan children. Niko nao pia, wengine wameenda shule. Asante kunitembelea Johncena.
Nashukuru sana na nimekuja kukuona nione unaendeleaje.
Asante.
Mimi upande wangu
Unaambia uko na matatizo kidogo, ndio maana nimekuletea daktari.
nimekuwa na matatizo. Nimekuwa na matatizo mengi tu kwa hii nyumba. But daktari naye si vile tumeongea naye amesema atamalizia hiyo tatizo. Kuna wezi pia waliingia tu kwa nyumba, wakatoa pikipiki. Kumbe daktari naye alikuwa ameona. Kumbe maneno ambayo napitia. Akanipigia simu usiku. Alinipigia usiku akaniambia usifuate hao wezi, wewe baki tu kwa nyumba. Ni kweli nilibaki tu. Sasa nilikuwa nimetoka na rungu. Sasa tena nikarudi kwa nyumba.
Basi wanaambia watakumaliza, watakuua.
Watanimaliza. Pia mimi nikabaki kwa nyumba. Sasa vile nilibaki kwa nyumba, sasa nikashangaa, ai kweli pikipiki itapatikana kweli? Daktari naye alisema usifuate, hiyo pikipiki itarudi. Kweli nilikuwa natoka, watoto walikuwa wanaenda kwa shule, walikuwa wanafika kwa barabara hivi, wakaona pikipiki wakarudi nyumbani hapa, kuniambia, baba kuna pikipiki kwa barabara, pa pikipiki yetu. Yuko barabarani? Ati sasa ndio nikaita maskari. Maskari wakakuja, nikaenda nikaandikiza vile hao wezi walikuwa. Kweli niliandikiza hivyo hivyo. Nikamaliza hivyo. Wakasema wewe chukua pikipiki nenda nyumbani. Hata ni vile niko hapa pia niko na OB number iko tu hapa hapo kwa boma. Eti wamesema wanafanya uchunguzi. Mengi ambayo ninapitia.
Wow. Watoto wako shule saizi, mayatima wako shule saizi.
Hawa watoto wako shule.
Umri ni kama miaka mingapi mingapi?
Kuna mwingine ako na miaka 11, mwingine ako miaka 10, mwingine 15 hivi. Hao watoto.
Na uliwatoa wapi?
Hawa watoto kuna mwingine alikuwa ameishi na nyanya yake. Nyanya yake sasa huyo nyanya yake, wazazi wake nao wazazi wao walikufa, wazazi wa hawa watoto.
Alikufa vile ulikuwa unaniambia.
Sasa alikuwa amebaki na nyanya yake. Sasa nyanya pia akakufa.
Na nyanya akakufa.
Sasa ikawa eti waishi tu na watu wa karibu hapo. Sasa hawa watoto wakaanza kutezwa hapo hapo karibuni. Sasa hawa watoto wakatoka, huyu mtoto akatoka tu moja kwa moja. Walikuwa watoto wawili. Wakatoka moja kwa moja. Wakaanza tu wanaenda kwa hii boma, wanakulako siku moja, mbili. Sasa tena hao pia wakasema ati nyinyi muende nyumbani, muende kwenyu. Sasa wakaanza tu kuteseka hivyo. Sasa pia mimi nilishtukia hawa watoto pia wamenifikia hapa nyumbani.
Na wewe unakuanga na huruma.
Wamenifikia hapa nyumbani. Vile alikuja hapa nyumbani ni bibi yangu akanipigia simu. Kuna hawa watoto wamekuja hapa ni saa hii ni iko late.
Ilikuwa saa 4 usiku.
Ni
Ilikuwa inaelekea saa 4, saa 3.
ilikuwa saa 3 usiku. Saa 3 usiku, but mimi nilikuwa nimeenda hapa town kidogo. Sasa wakanipigia kuna watoto wako hapa lakini wamekaa tu nje ya nyumba. Nje ya nyumba. Pia mimi nikasema wacha niende nione hawa watoto. Nikakuja. Vile nilikuja nikauliza hawa watoto. Nikafika nikawasalimia mambo, wakaniambia mzuri. Shida iko wapi? Hawa watoto wakanijibu, wakasema sisi hatuko na shida, na mnatoka wapi? Wakaniambia sisi tunatoka kule Homa Bay. Unatoka huko Homa Bay. Unapita Homa Bay, unakuja Siaya, humo ndani ndani. Tunatoka Homa Bay ati sasa mamenyu wako au wazazi wako, wazazi wenyu wako. Hawa wakaniambia mamangu tulikuwa tumeishi na nyanyangu. Mama na baba walikufa. Sasa tulikuwa tunaishi na nyanyangu. Sasa huyo nyanyangu akakufa. Sasa tulikuwa tunaishi tu hapa, Tunatolewa, tunaishika hapa, tunatolewa, tukitembea tu hivyo sasa.
Hata kusoma hapa hawawezi wakasoma.
Kusoma sasa pia ilikuwa shida. Pia mimi nikasema, ai, kweli tu hiyo ndio mnasema. Pia nikawa na huruma juu pia mimi hata nikaanza kufikiria mambo, nikawa na huruma sana. Juu pia mimi niliteseka. Sikuishi na mamangu, sikuishi na babangu. Nikafikiria haya yote ambayo niliteswa huko, nilikuwa nateseka huko nyuma. Nikaona hawa watoto kweli. Kweli mimi niliishi na nyanyangu na babangu. Hata watu wanadhanianga eti mimi ni mtoto wa nyanyangu huyo mdogo. Kumbe huyo ni nyanyangu. Huyo hata nikaanza kufikiria mambo mengi. Hata nyanyangu tulikuwa na vijana wawili. Hata alikuwa wanaenda kwa chama mahali. Alikuwa anabeba kikombe changu na kikombe cha bradangu na kikombe chake. Ili tukifika huko hata wakikunywa tu chai au uji. Pia mimi wanatuweka pale chini, wanatupatia kikombe ya chai, kikombe ya chai, watu wawili tunakunywa hapo. Sasa ni hiyo akili ikanikujia, mimi nikaanza sana. Aish, hawa watoto kweli wanahangaika tu vile sisi karibu vile tulikuwa tunahangaika. Sisi hatukulelewa na mametu, hatukulelewa na babetu. Kama mimi babangu nilimuona nikiwa mkubwa, kusema ukweli, ndio nikajua huyu ni babangu. Lakini sasa hiyo akili ndio ilinikujia mimi, nikasema wacha tu niishi na watoto.
Hata kama mkilala njaa, mnalala pamoja.
Hata kama ni kulala njaa, pia wajue wamelala njaa.
Mlale pamoja.
Ni pia mimi nikaenda nikaongea na mwalimu. Juu mimi kwanza nilifanya hivi, nilienda kwanza kwa polisi, nikaripoti hawa watoto wamepotea, sijui kwao. Kweli nikapeleka hiyo ripoti. Polisi wakasema nenda kwa mkuru kwa kijiji, elder wa kijiji, si ndio? Akasema eti hao pia elder ajua niandikie, tuende kwa chief aniandikie pia eti niko na hawa watoto. Mimi nikasema hawa watoto basi wabaki hapa kwa police station hapa. Hii ndio mahali penye mtu akipotea anafaa kuja. Wakasema hawa watoto ni wadogo. Wewe ufanya nini? Nenda nao hawa watoto tutawashughulikia. Uende waambie mwalimu tutawasomesha hawa watoto wakiwa kwa mkono wako. Pia mimi nikajua hivyo. Kweli nikaenda nikaambia mwalimu. Maskari wakanihepa tu hivyo hivyo tu kabisa. Sasa mimi nikabaki tu kwa mataa, hawa watoto mimi ndio nawashughulikia sasa.
Na hukuenda ofisi, kwa ofisi za watoto huko?
Sasa kwa ofisi ya watoto sasa mimi ofisi kwa watoto nayo sikuenda. Sikuenda. Hiyo nayo siwezi nikasema eti nilienda.
Mbona hukuenda?
Sasa nilienda kwa maskari. Maskari ndio wanafaa nini? Maskari ndio wanafaa wadili na hawa watoto vizuri, ndio chifu anajua.
Kwa barua. Na chifu anajua. Na sasa unataka usaidizi gani?
Usaidizi, mimi unajua mimi huwa sipendi kuombaomba kitu. Lakini huwa inabidi saa zingine. Unaweza ona watoto hao pengine hawajakula kitu, wanataka kuenda kwa shule, unaona? Sasa hiyo ndio inakuanga shida. Sasa kitu muda akiwa tu na nafasi. Mimi siwezi sema eti mtu anaweza kutuma pesa fulani au kitu fulani, hata ikiwa tu nguo. Mimi bora niseme tu niko Busia. Anatuma tu parcel kwa gari yote, Climax au Guardian, Guardian au kama ni unga, yeye mwenyewe anunue tu.
Hata kama ni nguo, hata kama ni unga. Aweke kwa namba yako 0713 75 74 05.
Yes, hiyo tu.
0713 75 74 05.
Ni hiyo namba.
Ni hiyo namba.
Akiweka tu 07 13 75 74 05.
Warudie, rudia. 05.
Ukituma hapo kitu itakuwa imefika. But sasa hawa watoto pia najaribu ili wasiwaze sana.
Na
Wasiwaze sana. Nimewaweka kwa michezo kidogo. Hii wacheze ball.
wanacheza ball.
Wasichana wasichana na
Utanitumia picha. Uko na video, nionyesha video. Unaweza nitumia video kwa WhatsApp, nitaweza kuitumia.
Hiyo video nitakutumia utaona. Juu sasa nataka angalau hawa watoto wasiwaze sana wazazi wao.
Umewajoin na wanafunzi wengine ambao wanacheza mpira.
Nimewajoin na wanafunzi wengine ili wacheze hapo. Hizi wasiwasi sana mambo ya mamao nini. Unajua mtu akianza akikaa tu idle hivi, akiwa na huzuni yani mambo, yani hata pia kukufa pia inaweza kuwa kiurahisi. Sasa mtu akiwa tu hata na nguo unaweza kunitumia tu, unaweza kunitumia hata kwa gari au nakuja tu nachukua mahali penye inaweza fika.
Pia mpira.
Mpira hawa watoto pia wanahitaji ili mawazo yao ikuwe tu kwa angalau kwa michezo na kusoma kwa shule, ili wasiwaze eti
Na vitabu pia, hujasema vitabu ama unasema tu lakini.
na vitabu pia unisupport na hizo vitabu pia na kalamu, na kadhalika, ambao pia nyinyi mnajua tu matumizi ya mtoto.
Na tunaona uliwanunulia mattress mpya.
Au hii mattress niliwanunulia mattress mpya hapa ili watakuwa wanalalia juu saa hii ni wengi.
Na naona kitanda ingine iko ilivunjika, ilizeeka.
Hiyo nayo ilivunjika hapo chini sasa.
Hapo. Kama inaonesha. Hawezi onesha.
Ilifunjika. Iwezi onyesha. But kuna kitanda hapo juu.
Shika hiyo.
Kuna kitanda hapo juu.
Nimeonyesha kitanda.
Hiyo kitanda iko hapo hivi. Hiyo kitanda nayo ilifunjika, but sasa hii wengine huwa wanalalia kwa hii kitanda na hii mattress wanatandikanga chini.
Wengine wanaweka mattress chini. Naona kuna mattress mbili hapo.
Wanatandikanga chini.
Hiyo ya juu. Kwa hivyo uliwanunulia hiyo mpya wanalalia chini.
Wanalalia chini. Mimi hawa watoto nawapenda kusema kweli. Kama ni hata nikose nini, but hawa watoto nawapenda sana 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 sana. Hao tu ndio Mungu najua atanifungulia tu kupitia kwa hawa watoto. Au pengine afungulie hawa watoto wangu pia, na nadhania eti wangu ndio watakuwa sawa, ni
Kumbe hao ndio wanakuja kuwa sawa, watakuja kukusaidia.
kumbe hao ndio watakuja kunisaidia.
Sasa hao pia ni watoto wako sasa.
Saa hii hao pia ni watoto wangu.
Ndio.
Ni wananipenda pia. Mahali pia hata nikienda kwa shule wanajuanga kweli baba amekuja.
Sawa.
Huzuni inapotea sana.
Mimi nashukuru. Watasikia, wamesikia kilio chako, wana Mungu atafungua njia. Daktari pia alikwambia utakusaidia.
Msisupport mimi tafadhali.
Hata daktari alikwambia wakusupport pia wasupport.
Msupport tu watoto. Wasupport tu watoto. Mimi upande wangu
0713 75 74 04 05 05 mwisho.
05. 05.
Asante sana.
Asante, asante Johncena.
Nashukuru.
Umefanya vizuri kunitembelea.
Nimetumia mafuta mingi lakini nimekuja tu, jambo ambalo nimekuja kufanya si jambo la kawaida.
Si jambo la kawaida. Na umefanya tu vizuri pia.
Na nimekuletea mkate nini unga.
Asante.
Shosho pia nimempea wakule pia.
Asante pia watoto watakula. Wakikuja pia nitasema rafiki yangu amekuja amenitembelea na amenipatia hiki. Pia wakuwe na morali ya kusoma kwa shule vizuri.
Ni sawa. Shukran.
Asante sana.
Asante.
Okay.